Guys, nataka na feel like kuongea 10 minutes kuhusu historia ya Rachel na mara bibi ya kitambo wa Otuoma. Hii story yote, hii saga yote ya kina Mwakio Otuoma ndani. One thing, najua watu wengi wanajiuliza maswali, mbona huyu mtu anajitokeza sahi? Anajitokeza sahi kwa sababu moja. Washajua huyu Rachel amepata favor sana kwa ile ujasiri yake ya kumlea Otuoma, na wamejua watu wengi wamefurahia na wanampa moyo na wanampa support kubwa sana. To an extent, Rachel amepata mpaka gari kwa sababu ya kumlea Otuoma na watu wa TikTok. Not relatives, no. Watu wa TikTok. So, huyu mama anajaribu kuleta mtoto, ona baba yako. Hiyo katika hiyo kumleta karibu, mtoto ataanza kukaa hapa hata wiki moja. Siku moja alale, ya pili, ya tatu, wiki moja. Wiki moja ataanza hata kujibishana na huyo Rachel. Rachel kidogo hata akimguza hivi amdiscipline ileta maneno. Another thing, analeta mtoto ili sasa ikuwe sasa it's officially Otuoma ako na bibi wawili. Na hiyo mama atasema hii gari silipeano ni ya Otuoma, yes. Kwa sababu Otuoma ni mgonjwa hii. Utakuwa unatumia leo, kesho na mimi natumia. Leo mimi. Hivyo iende hivyo iende hivyo, warumbane warumbane, ibaki sasa iseme hii gari napakia huyu mtoto. Hmm? Hiyo gari napakia huyu mtoto. The reason why nakuja karibu ni kuangalia zile vitu ambazo Otuoma akona Rachel ameng'ang'ana hapa TikTok kukuwa nazo, wachukue wapate share ndani, which is not right at all at all. Sababu hii time yote huyu Rachel amehangaika na huyu Otuoma, they were nowhere, hawakuwahi ongea kuwa ako. Another thing nimesikia, nimemsikiza Lego sana pia akisema, oh, eti huyu familia ya kina Otuoma hawataki Rachel, hawapendi vile Rachel anavyotumia Otuoma kumweka online. Mimi unajua hizi ndio ujinga zingine mimi sitakangi kusikia. Hata hapa online wakati tunasaidia watu, the reason why watu wekanga hata picha ya mtu, it's because someone somewhere might be seeing that video. Hakuna mtu siku hizi anaaminingi maneno kwa kusikia. You know well you are the same people mtasema hebu tuone ground. Mkiletewa hiyo ground, you start complaining you are using it. Ukipeana hii mkono ingine isione. The reason why mtu anaweka picha ya mtu online, you can see the situation so that you can see where you can support them. Unaweza support wapi hiyo familia ya Otuoma? Hamtaki huyo Otuoma awekwe online, mna support aje? Nyumba mnamlipia, mnalipa hiyo nyumba ya Rachel, mnajua hata analipa namna gani? Hmm? Mumai kuja msema hata leo wacha tuende kukaa na huyo Otuoma, huyu tumpatie off kidogo na yeye aenda akaenda hata mahali hivi, eh? Hmm? Akaenda out. Hmm? Akaenda vacation akatulie, mkae na nyinyi na Otuoma. Hamtaki kumuona online, akiweko online. Mko na uwezo wa kumsupport. Mko na uwezo wa kumsupport huyo Otuoma, hamtaki kumuona online. Watu si wajinga. For better for worse, I stand with Rachel Otuoma. Whoever believes that hao watu wako evil, kwa comment section hapo tuandikieni you stand with Rachel Otuoma. Rachel, we are here for you. Wakipiga ngumi na sisi tunarusha kutoka pande hii. This is too much. Hebu mkapatia wenye wanagombana hapo online wanakutuzi waende wakae na huyo Otuoma na wao wapate ile vita yote mnaona hapa, watu wangu. Hakuna ile vita yote mnaona hapa online ni juu ya wivu ya ile favor yenye Rachel amepata kwa sababu ya kumlea Otuoma. Eti anamwachanga kwa nyumba anaenda kuona boyfriend kuzurura. Mlikuwa mnataka abebe Otuoma mahali ataenda hata kupigwa hiyo mti. Otuoma akae hapo kando akipigwa mti.